Sema hivi, bado wanachipukia kwenye hii kazi. Unajua kuitengeneza brandi sio siku moja, wala sio siku ya pili, wala sio siku ya tatu. Inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo hata hao ambao waliokuwepo itafika mahali watakuwa kina Ray Kigosi, kina Wema Sepetu, lakini wakati bado, lakini sio kwamba eti wapo.
Sepetu.
Umenielewa? Wapo na wanaochukuliwa sehemu, kila sehemu wapo. Labda yeye angefafanua zaidi. Unajua, kwa mfano mtu umenikosoa mimi Mariamu, pale sijapenda, hujafanya vizuri, nataka nimuulize unataka pale nifanyeje ili lisirudie kosa. Kwa hiyo yeye kama yeye katika jopo lao, katika watu ambao wanajiongoza wao wenyewe, kwa sababu kwa mfano mimi najua chama cha taarabu kipo na watu Basi kama wao wafanye, jamani tufanyeje? Atoe ushauri ili tuweze kupata watu wapya, tufanye 1 2 3. Lakini si kwamba watu wapya hakuna, watu wapya wapo tena wengi. Sema tu ule wakati wa kutambulika kama kina Wema Sepetu, kama sijui kina Mariam Kanumba, sijui kama kina Lulu Michael, bado haujafika. Mfano natoa mimi Mariam. Niweza kusema kwamba mimi Mariam nimesimama hapa katika watangazaji wa taarabu hakuna sasa hivi. Wapo lakini hawajafika kama nilivyofika mimi, ama hawajafika kama alivyofika Gea Habibu, ama alivyofika Sakina Lioka, ama alivyofika Mwanahamisi Bashiri Mwenda, ama alivyofika Hawa Hassan, ama hata alivyofika wakati ule marehemu Dida. Umeelewa?
Ndio.
Lakini sio kwamba watangazaji hakuna wa taarabu, wapo, ila hawajapata kuwa na jina. Na vile vile inawezekana kufanya hii kazi, unaweza ukafanya kazi vizuri sana, lakini kupata lile jina, mtu kutambulika. Unajua si wote ambao leo hii mtu anaweza kusema mimi nataka niwe kama Mariam Migomba. Hapana. Ila wewe utakuja kivyako, hutakuwa kama Mariam Migomba.
Ngumu bado.
Na pia katika umaarufu tunatofautiana kwenye umaarufu. Lazima mtu ajue, si kwamba hao ambao waliochipukia ambao katika Bongo Movie si kwamba hawana umaarufu. Umaarufu wanao, lakini hawajafika kama kina Ray Kigosi, kama kina Kanumba, kama na watu wengine. Lakini wanaweza kufika kwa sababu kwamba kadiri umri unavyokwenda ndipo ambapo wengine wanachipukia.